Somo la wiki iliyopita kwa kuwa liliachwa katika nafasi, kwa sababu Roho Mtakatifu aliposema sasa inatosha tuombe, basi ikawa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe. Baba mwema, asante kwa nafasi hii nyingine tena. Umetupa fursa hii ili tukujue zaidi, maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokujia. Baba, tusaidie. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Neno lako li hai tena lina nguvu na uweza wote. Wewe unaliangalia neno lako upate kulitimiza, na Biblia inasema lilituma neno ili lipate kutuponya. Baba, tuponye leo tena kupitia neno lako. Tunakushukuru katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaona ujumbe unayosema kumiliki na kutawala anga lako. Kumiliki na kutawala anga lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya mwanadamu yamefungwa kwenye neno la Mungu. Ukitoka nje, Mungu hayuko pamoja na wewe, lakini ukirudi ndani, uko katika neema ya yeye aliyekuleta katika dunia. Bwana asifiwe. Ukikata kamba ukatoka nje, uko nje ya yule aliyekuumba, na ndiyo maana yeye hahangaiki sana na wale walio nje. Anashangaa kwa nini tusitafute tu kweli, na ndani yake kuna kila kitu, ndani yake kuna kila kitu. Kwa hivyo nipite kidogo mahali tulipopita kwa kifupi sana, alafu tuende kwenye eneo ambalo tunahitimishia. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tuliona katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 kwamba Mungu alikabidhi mwanadamu mamlaka ya kutawala vitu vyote na dunia yote. Haleluya, kabla hajamuumba. Anasema hebu ni hata nisome ili kwa kifupi tu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Haleluya. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Manake tufanane na yeye kwenye kila kitu. Haleluya. Kwenye uumbaji. Maana ukitembea katika anga lako tutaona una mamlaka ya kuumba vitu visivyokuwepo. Bwana asifiwe. Tufanane na yeye. Sura na mfano. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Anasema na nchi yote pia. Bwana asifiwe. Na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Manake alitamka vitu vyote, vitu alivyotaja kwa majina kama wanyama, akasema vinavyotambaa, lakini baadaye akasema nchi yote pia. Manake anga lake lote. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu alitangulia na tumfanye mtu kabla hajamfanya, akasema atawale. Huyo mtu atatawala. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kwa kifupi tukaona ili umiliki na kutawala anga lako, tukaona vitu vitano, tukabakisha viwili, alafu na mambo mengine. Bwana asifiwe. Tukaona ni lazima ujue wewe ni nani, ya kwanza. Lakini la pili tukaona ni lazima umjue Mungu binafsi, ukutane naye. Unaweza ukaokoka ukasema umeokoka, lakini hujawahi kutana na Mungu. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana ni rahisi sana kutekwa na hila za Ibilisi. Ni rahisi sana kuingia kwenye zile roho tunazojifunza kila Jumatano. Na hapa niseme, mtu yoyote ambaye ana simu ya smartphone au ana access ya simu ya smartphone, ni vizuri uende ufungue kwenye YouTube channel inaitwa haleluya, Sauti ya Upatanisho. Utakuta masomo ya Jumatano, roho zinazolishambulia kanisa yako pale mwishoni. Kuna masomo mengi sana yenye nguvu sana. Sasa ili uziepuke hizi roho, lazima uwe umekutana na Mungu. Kukutana, encounter na Mungu. Yakobo alipokutana na Mungu, Bwana asifiwe, maisha yake yote yalibadilika. Alibadilishiwa jina.
Akaitwa Israeli, maana Yakobo ni tapeli, akaitwa Israeli aliyebarikiwa. Haleluya! Lakini alipokutana na Mungu, Biblia inasema hata tembea yake ikabadilishwa, maana alianza kuchechemea. Haleluya! Aliguzwa uvungu wa paja lake akaanza kuchechemea. Lazima kuwe na a change in your perception. Nilipokutana na Mungu mimi, haleluya, niliacha uoga, singeweza kusimama mbele za watu, niliacha hofu, lakini kuna vitu vingi viliachia vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama hakuna vitu bado vinaning'inia juu yako, ujue bado una encounter. Bwana asifiwe, na huwezi kumiliki anga. Lakini jambo la tatu tukaona lazima uwe tayari kuitetea imani yako. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia kuna watu walio huko nje, wengine hata wana imani ile ulionayo, lakini wanakutafuta mtu mwenye imani hiyo ulionayo wamwajiri, kwa sababu wanajua hata ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Watu wamejifunza, watu wanajua. Lakini jambo la tatu tukaona ni lazima uwe tayari kuitetea imani yako. Lakini tukaona pia jambo la nne, lazima ulijue neno la Mungu na kulifuata, na tukasoma maeneo. Lakini jambo la tano tukaona ni lazima uutoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Tukasoma Warumi 12 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuendelee na somo letu leo, na tutaona kipengele cha 6 na cha 7, lakini pia tutajifunza vitu mbalimbali za kutawala na kumiliki. Lakini pia tutaona habari ya mtu mwingine mmoja. Tuliona habari ya Danieli, tutaona mtu mwingine kama mfano wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme kwanza, watu wengi walioko duniani hutawaliwa na fedha, pesa. Bwana atusaidie, au mali. Watu wengi wanatawaliwa na fedha au mali. Bwana asifiwe. Wengine wako makanisani lakini wanatawaliwa na pesa. Na Biblia inasema katika kitabu, niguse hapo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Naomba uangalie Timotheo, First Timothy sura ya 6 mstari wa 10, mstari mmoja tu wa 10. Paulo mtume anafundisha hapa, anasema mstari wa 10 anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha au pesa, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana asifiwe. Kwenye Study Bible au kwenye Biblia ya Amplified Bible anafafanua, anaweka mabano, anaeleza maana yake kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana asifiwe. Anaeleza kwa kina. Maana yake ni kuingia mahali ambapo kutoka ni gumu sana, na wakati mwingine unajengewa tabia ya tofauti na ulivyoamini kwa sababu ya kupenda tu pesa. Pesa ni nzuri, Biblia inasema ni jawabu ya mambo yote, lakini ukiipenda, kumbuka kuna mtumishi mmoja alikuwa ananiambia, mimi pesa yangu inakuja nyingi, lakini mimi napozidi kuichukia ndio inanitafuta. Haleluya, Bwana asifiwe. Wengine hatukumuelewa kipindi hicho. Yaani ukipenda, unajua ukipenda pesa manake utaiweka ya kwanza kabla ya mambo mengine yote, kabla ya Mungu, kabla ya mke wako au mume wako, kabla ya mzazi wako, kabla ya mwanao, kabla ya chochote. Na watu wengi wamependa pesa kuliko vitu vyote. Haleluya. Utaona mtu yuko kwenye dripu hata hawezi kuongea. Anasikia kwa mbali, akisikia tu akisema na hela ile ya mzee tu, utaona kananyanyua kichwa. Bwana atusaidie. Ni kitu cha ajabu sana, ni vitu ambavyo vimeonekana. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Lakini sasa kabla hatujaendelea, na nataka tuone jambo la sita. Bwana asifiwe sana. Tuliona ili umiliki na kutawala anga lako. Jambo la sita, lazima uwe tayari kusamehe na kuachilia. Tutaona Jinsi ya kusamehe na kuachilia ni ngumu sana wakati mwingine kwa mwanadamu wa asili ya kawaida, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Kusamehe na kuachilia. Unaweza ukawa umekwazwa sana. Haleluya. Nilikuwa napewa taarifa ya kijana mmoja ambaye aliokoka lakini amefukuzwa kabisa na wazazi. Anaishi sehemu fulani kanisani. Anaishi kanisani, analala kanisani, wanapewa chakula kule na mchungaji, lakini yeye kwa sababu ya kuokoka aliambiwa, nimefuta hata urithi wako, hautapata shamba na eneo na chochote hapa. Alikuwa na bidii sana kulima huko nyumbani, bidii sana akajenga kanyumba kake, lakini kwa sababu ya kumjua Kristo, wazazi, babake akasema, mimi nimefuta jina lako. Haleluya. Wakati mwingine vigumu kusamehe, lakini Biblia inasema lazima uwe tayari kusamehe na kuachilia. Sio kusamehe tu, unaweza ukasamehe lakini ukawa unashikilia, unakumbuka. Wakati mwingine unataja taja sana kwa uchungu ndani, lakini unatakiwa kuachilia. Kuachilia manake ni kuwaombea mema. Biblia inasema muombee mema adui yako, mpe kikombe cha chai adui yako, mlishe adui yako. Ukifika kiwango hicho, wewe umetoboa. Bwana asifiwe. Unatawala hilo anga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na tutaona mtu aliyefanya hivyo. Lakini jambo la saba, lazima ujue kwa uhakika kuwa yote unayopitia ni kwa ajili ya wema na utukufu wa Mungu. Tutayaona, lakini tuone kidogo katika Yeremia. Chochote unachopitia ni kwa ajili ya maisha yako kuwa salama. Haleluya. Wakati mwingine huyo kijana inawezekana alifukuzwa ili afanikiwe. Yule baba anakataa kuitanishwa naye, labda ana vifungo yule baba za haleluya, za ukoo. Bwana asifiwe. Ili aingie kwenye ukoo wa Yesu. Ukiondolewa ni rahisi kuingia zaidi kuliko unaendelea kung'ang'ania. Una kakiburi hako au mjomba wako ana pesa nyingi, lakini wakisema tutaki kukusikia na kukuona, ni rahisi sana kuanguka mikononi mwa Bwana na kuanguka mikononi mwa kusudi uliloitiwa. Katika Yeremia 28, 29 mstari wa 11, kwa kifupi hapa kabla hatujaingia mahali na nataka tusikie, tuone mstari wa 11, 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, si ya mabaya. Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Huyu ni Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mawazo ya Mungu, ukiwa ndani ya Mungu, chochote kinachofanyika kwako, Bwana asifiwe, jua ni kwa wema. Unaweza ukafukuzwa nyumbani ili ukutane na muujiza wako. Na watu wengi waliotoka kwao labda kwa kuteseka na kunyanyasika, mara nyingi wamefanikiwa sana. Hata Ibrahimu alitoka nyumbani kwao akafanikiwa. Elisha alitoka kwao, alikuwa na ng'ombe akachoma, akazipika zote, akawapa watu wale, akafanikiwa. Yaani mara nyingi watu wengi waliotoka hata kwenye Biblia walifanikiwa kwa kusudi la Mungu. Tutaona mengine baadaye hapo kwenye kitabu cha Mwanzo. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka angalia Mwanzo ili tuone Mwanzo 45, ingawa tutasoma hili 45, naomba uangalie mstari wa 4 hadi wa 5 halafu wa 7. Mstari wa 4, Mwanzo 45, tunaona kisa cha huyu mtumishi wa Mungu Yusufu. Mwanzo 45, sura ya 45 mstari wa 5, wa 4 na wa 5 halafu wa 7. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Mstari wa 5. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Mstari wa 7. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi, Na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu ambaye aliuzwa. Kwanza alitaka kuwa, aliwekwa kwenye birika. Haleluya. Akatawala anga la birika kwanza, manake likawa halina maji, angekufa. Birika ni shimo lililochimbwa, na inawezekana kabisa kukawa na nyoka, kukawa na nini, lakini hakukuwa na kitu cha kumdhuru, maana alitawala lile anga. Unajua tutaona ukitawala anga lako, haleluya, kila vitu vyenye madhara vinanywea, maana aliyeviumba ameshuka. Kumbuka tumepewa utawala. Bwana asifiwe. Na Mungu yuko pamoja nasi. Ukiingia kwenye ofisi yenye watu wenye hila na wachawi, mambo ya uchawi wao, kuloga kwao yanafifia hapo, na mara nyingi wanatamani kuhama au wanapata uhamisho. Bwana asifiwe. Ndio hivyo. Kwa hivyo Yusufu anawasamehe ndugu zake, sio kwa moyo tu, pia anawaambia msihuzunike, kusudi la Mungu kwenu kuniuza huku ni kwa ajili yenu, msiangamie. Haleluya. Bwana asifiwe. Akawaambia mimi nimekuwa kama Mungu kwa Farao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na nataka tuone mambo matano kabla sijaenda kusoma eneo lile. Kutawala anga na kumiliki ni nini? Nataka tuone mambo matano ili tuelewe. Tutakuwa tusome wiki iliyopita. Moja ni kuangusha falme na mamlaka. Bwana asifiwe. Unajua kila anga lina falme na mamlaka. Kila anga, kila eneo. Bwana asifiwe. Kila mkoa una aina yake. Na niliwagusia gusia mikoa mingine kuna aina ya maisha yanayoendeshwa na shetani. Kuna mikoa ukienda hakuna kabisa nyumba hata moja ya bati. Kuna mkoa ulikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Ukijenga, akienda kujenga, umepanga kujenga ya bati, unasikia huyo kijana amekufa. Nilikuwa nahadithiwa na mchungaji mmoja mkoa mmoja, siutaji. Bwana asifiwe. Mpaka Mungu alipoingilia kati. Kila eneo lina anga lake. Huku kulikuwa na anga na kuna anga fulani. Bwana asifiwe. Watu wanapenda kulala sana mpaka saa 5 ndio unaona mtu anaangalia angalia. Wakati mwingine anatoka amejifunga mashuka na ni mwanaume. Kuna changamoto nyingi, ni maisha. Zamani kulikuwa na makunguni huku. Bwana asifiwe. Anga la kila eneo. Ukienda mikoa kaskazini, kuna anga ambalo lipo la mizimu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu wanafanya kwenye ndizi na migomba. Mungu atusaidie sana. Watu wamefungwa, utakuta wengi sana hawaolewi. Wengi kwenye kila nyumba utakuta mwanamke, wanawake watatu wanne hawaolewi, mmoja na mtoto, wengine hawapati mpaka wanazeeka wanakufa. Wengi tu kwenye kila mengele unakuta mtu hajaolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye kila kaya unakuta changamoto. Nataka tuone kutawala anga na kumiliki ni nini. Moja ni kuangusha falme. Waefeso sura ya 6. Hizi ni falme. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Unasikia? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kuna vitu vinaitwa falme na mamlaka, zinatawala, zinasema hapa hawa wasiolewe, hawa wasioe, hawa waishi ulevi, ulevi mpaka kufa. Ndio falme hizi. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu nimeona hata mtumishi mmoja anaenda kule, amewafungua sana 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 watu wa kule kaskazini. Bwana asifiwe. Ni falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho juu ya wakuu wa giza. Kuna watu wanaitwa wakuu wa giza, maroho haya, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna majeshi ya pepo wabaya. Ukimiliki anga, unamiliki kila kitu. Hao unawaambia.
Hey, hey, wanapiga magoti mbele zako. Hey, wanasema ewe, basi tunaacha waolewe. Wanainama. Bwana asifiwe. Ukimiliki anga, hawa watu wanapata maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kumbuka, ukimiliki anga, kitu cha kwanza wewe unakuwa salama, wewe na uzao wako na maisha yako. Haleluya. Hatua ya pili, unaanza kuweza kufungua wengine. Unaweza ukaishia hatua ya kwanza ili watu wajue Mungu wako ni nani. Kama wanaendelea kukukebehi na kukudharau, unaishia wewe kufanikiwa, wewe tu na uzao wako. Lakini hatua ya pili ni kuwafungua. Na mara nyingi wewe unaweza usifungue watu wa kwenu. Bwana asifiwe. Yesu hakufanya miujiza mingi kule kwao Nazareti, Biblia inasema. Haleluya. Kwa sababu alikuwa amemzoea. Wanasema huyu sio mwana wa Yusufu na Mariamu, huyu hatuna uzao, manake tumeoa dada zake wadogo zake. Haleluya. Huyu sio ndugu yake na fulani, baba yake ni seremala, anapiga randa pale chini ya mti. Yaani wakawa wanasema kila kitu. Hii ikamzuia yeye kutenda miujiza. Haleluya. Mara nyingi kwenu unaweza usifanye, kuna tumwa mwingine akafanye. Kwa mioyo iliyopondeka na kuvunjika, wewe ukatumwa kwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kuangusha falme. Jambo la pili, kutawala na kumiliki anga ni nini? Jambo la pili ni kuidhihirisha hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka kupitia kwa kanisa. Haleluya. Kuidhihirisha hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Unajua hekima ya Mungu ni ya namna nyingi. Tuone katika Waefeso hiyo sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 11. Biblia inasema Waefeso 3:8 hadi 11. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Mstari wa 10, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa 11. Mstari wa 11, kwa kadiri ya kusudi la milele alilokulikusudia katika Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe. Unajua kanisa linawekwa kama sehemu ya kimbilio la watu ili hekima ya Mungu iliyo zaidi ya mawazo ya ulimwengu ijulikane kwa wanadamu kupitia kwa kanisa. Haleluya. Watu wamjue Mungu na waijue kweli iliyo katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema neno ni zaidi ya mkate, jamani. Haleluya. Jambo la tatu. Oh, haleluya. Kutawala anga na kumiliki ni nini? Jambo la tatu ni kufuatana na ishara na miujiza. Ni kufuatana na ishara na miujiza. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu anaweza akaishi maisha ya wokovu miaka 80 hajawahi ona kitu kisicho cha kawaida. Kumbuka, ishara na miujiza ni vitu visivyo vya kawaida kawaida, vya kimfumo wa kawaida wa dunia vinavyotendeka kwako. Vinaweza vikawa vidogo sana, lakini ni ishara na miujiza. Bwana Yesu atusaidie. Na hapa tunaona katika kitabu cha Marko sura ya kitabu cha Marko, naomba ufungue pamoja nami sura ya 16 na ambayo ni sura ya mwisho kabisa. Tuone mstari wa 17 na 18. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana atusaidie sana. Hizi ni baadhi ya ishara ambazo huandamana na watu wanaoamini.
Wanaomiliki anga. Hiyo ni hali ya kumiliki anga. Kama unaweza sema toka, kitu kikaachia. Mimi nimesema hata kwa simu, toka, ulisikia hata ushuhuda hapa, kikaachia huko kilikokuwa. Ndivyo ilivyo. Hizo ndizo ishara. Bwana asifiwe. Jambo la nne ni kujitia nira ya Kristo na kubeba mzigo wake. Mathayo 11, kujitia nira ya Kristo. Huku ndiko kutawala anga. Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28 hadi 30. Mathayo 11, 28 hadi 30. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu anasema, kama huwezi kubeba nira yake na kubeba mzigo wake, kujitia nira yake na kubeba mzigo wake Yesu Kristo, hawezi kuwa unatawala anga. Haleluya. Bwana asifiwe. Manake ni nini? Nira inamaanisha kufanya chochote anachokuagiza ufanye. Tulisema mtu ambaye anatawala anga anasikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Utasikia maelekezo. Ukisikia niende mahali fulani, hausiti, unageuka. Nira inafanya uliyefunganishwa naye akienda kushoto unaenda kushoto, akienda kulia uende kulia. Ndio inaitwa nira, kama ile inafunga ng'ombe wanaolima. Haleluya. Ukivuta mpande huu wote wanageuka, hawana jinsi, maana umeweka mpaka huko kwenye mapua, wanasikia maumivu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hawezi kung'ang'ania tena. Ndio nira hii. Na Yesu anasema nira yangu ni laini, sio kama ya ulimwengu ambayo inaweka makovu, ambayo inaumiza, ambayo inatesa. Bwana asifiwe. Yake ni laini, maana yake ni rahisi kuadapti kwa nira yake na kuona wema wake. Bwana asifiwe. Nilisema kumwamini Kristo kunahitaji kutokuwa na option. Hauna kitu cha kuchagua. Haleluya. Hauna mbadala, hauna vitu viwili vitatu. Unasema ni Yesu. Mengine nilichoka, nishawahi gusa, au hata kama sijawahi, mimi namtaka Kristo. Haleluya. Kuna wimbo wa Kilugha unasema sijui mengine, namjua tu Yesu. Bwana asifiwe. Jambo la tano na la mwisho ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, katika Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33. Haleluya. Nasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ukisoma kuanzia hapo juu, nazungumzia chakula, nguo, vitu kama hivi, mavazi na chakula na vinywaji. Haleluya. Anasema mataifa wanayasumbukia, lakini sisi hatutakiwi kuyahangaikia yawe option ya kwanza. Sisi tunatakiwa option yetu ufalme kwanza. Chakula Bwana anakupa. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye anajua kwa nini anatupa hivyo. Na baada ya hayo, kabla hatujaona kitu ambacho tutaona mwishoni, utawala wa anga lako huchochewa na nini? Vitu vitatu. Kabla ya kuangalia hizo, tuone maisha ya mtu mmoja aliyetawala anga lake katika kitabu cha Mwanzo 37 ili tuhitimishe. Angalia Mwanzo 37, tuenda kwa haraka, mstari wa 20, tuanze 24, tutaenda kidogo kidogo ili tuone 24 kama nilivyosema. Huyu ni Yusufu. Yusufu hakuwahi kulalamika katika njia zake zote, kuanzia kijana mdogo aliyekuwa anaota ndoto hadi kuwa waziri mkuu wa Misri, hakuwahi kulalamika. Tunaona hapa wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Bwana asifiwe. Manake alipotua kwenye birika akatawala anga la birika. Alikuwa kijana. Bwana asifiwe. Hakulia, hatujaambiwa alilalamika au kuambia nyinyi baba mtaona, baba atawapiga. Yeye alitulia tu. Haleluya.
Lakini Biblia inaonyesha alitawala anga, maana kila mahali inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Akatawala birika, haikuwa na maji. Mwanzo, twende Mwanzo 39 ili tuweze kuelewa kidogo. 39. Haleluya. Tusome mstari wa 2 hadi wa 6. Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri, ya manake Potifa. Tusome mpaka mstari wa 6. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Mstari wa 4, Yusufu akaona neema machoni pake akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati huu alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Mstari wa 6, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote. Bwana asifiwe. Ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona, na leo nataka nitabiri haya katika jina la Yesu Kristo, kwamba Yusufu alipouzwa kwa yule Potifa, yule wa Misri, Biblia inasema akamtumikia yule Potifa na nyumba ile ikaanza kubarikiwa na kufanikiwa. Haleluya. Kama watoto walikuwa na mafua yakakata. Haleluya. Wakaanza kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa na mafanikio, manake miradi yote iliyokuwa inafanyika pale ikawa inazalisha maradufu. Kukawa na furaha na baraka, amani kwa jina la Yesu. Kila mtu anayetawala anga lake anatakiwa kuwa popote unapofanya kazi, watu wale waanze kuona faida, wale walioko pale waanze kuona wema. Bwana asifiwe. Inawezekana wasiokoke kweli, lakini kwa sababu ya uwepo wako na unamiliki lile anga, mema yakija yawaguse pia wao. Haleluya. Sio kwamba uko mahali ukienda tu kuajiriwa mahali panafilisika kwa sababu yule mtu hajaokoka, yule mtu anajaa matusi. Bwana tusaidie sana. Kuna watu wako hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia mahali unaanza kulalamika na kunung'unika. Haleluya. Mshahara huu hautoshi. Ni muhimu kabisa kuelewa kabisa kwamba popote ulipo una affect mahali pale, kwa sababu umebeba anga lako na unamiliki. Haleluya. Umebeba kibali cha Mungu na unamiliki. Bwana asifiwe. Kama shamba lile alikuwa linazaa, linaanza kuzaa. Amjua mchungaji mmoja rafiki yangu alienda mahali kulikuwa na wizi na ukame, mahindi yanafika hapa yazai, akasema kutakalika. Hakukuwa na watu, lazima kukalike, niko hapa kutakalika. Sasa hivi kunaitwa Masaki. Sasa tulishaishi huko Masaki, kunaitwa Masaki. Nyumba zile nzito nzito ndio ziko huko, wakurugenzi wakubwa, watu wakubwa wanaishi kule sasa. Haleluya. Wakati huko watu walikuwa wanaangalia hivi, wakipita wanapita mbio na uoga, hakukaliki. Bwana tusaidie sana. Hivyo ndivyo inavyotakiwa mtu wa Mungu. Ukienda mahali, kama unaenda mahali kuuza nyanya na wengine wanauza, wacha watu wale waanze kusema hii, na sasa hivi wenzetu tunauza. Mtumishi wa Mungu alikuja hapa, apostle. Bwana asifiwe. Sio kulalamika kwa ajili yako, waanze kufurahi kwamba upo kwa ajili ya kusudi la wao kuwa na amani. Wanaambia tuombeeni, tuombee. Haleluya. Hata wakiwa wengine wanakunywa, wanakula zile zinaitwa ugoro wao. Ugoro wao, wewe unawaambia habari za Yesu, lakini unaona wanafanikiwa na ugoro wao, ili wajue Mungu wako, uwepo wako unawamiliki pia. Haleluya. Na ndio wanaanza kujifunza kutoka kwako. Bwana asifiwe. Mtu akiona mema kwa sababu yako, ataanza kupenda kile unachokifanya, ataanza kujifunza kutoka kwako. Bwana asifiwe.
Biblia inasema Yusufu akatawala. Mstari wa 9 na wa 10 hapo tuliposoma, anasema hakuna mtu mkuu, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Bwana asifiwe. Akasema mambo hayo. Lakini sasa tunaona Yusufu alitawala anga la Potifa. Bwana apewe sifa. Katika Mwanzo 39:20, taka tuende 20 hadi 23 tuone alitawala gereza. 20 tuone sura hiyo hiyo ya 39:20 hadi 23, anasema Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Kwanza inatajwa wafungwa wa mfalme, inaitwa divine connection, ndio walifanya aingie ikulu. Bwana asifiwe. Nilisema jambo linaweza likafanyika mbaya kwako, kumbe ni kwa wema. Ha? Anaweza kuwa gerezani tu ili akutane na wale watu wa ikulu, wajue kwamba yeye ana kibali na kipaji fulani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, mstari wa 21, akamfadhili akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Bwana asifiwe. Maana ndiye alikuwa anawaambia wafungwa, leo wewe ndio utachukua hii ndoo na kupeleka pale, leo nyinyi mtafanya kazi pale. Na ni mfungwa, bado ni mfungwa. Bwana asifiwe. Chakula kikipakuliwa, naambiwa mkuu, kwanza tuwekee mkuu, awekewe sahani kama bosi, awekewe vinyago vingi. Bwana asifiwe. Yeye anakula, wakati mnakula kanyama kamoja, yeye anajaziwa kasahani hivi. Yaani anakaa vizuri na yuko gerezani. Bwana tusaidie sana. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana asifiwe. Ukitawala anga lako, haijalishi maisha unayopitia wakati wa njaa. Haleluya, Bwana asifiwe. Wewe hautafanana na wengine. Hata ukiingia kwenye ugonjwa, sio kwamba hautaumwa, unaweza ukaumwa. Ugonjwa wako sio wa kukuua, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mtaumwa nao wataondoka na utashuhudia wamezikwa, lakini wewe utatoka ukiwa salama, ukiwa na washirika wawili huko. Haleluya, Bwana asifiwe. Utaenda mahali kwa mpango maalum ya Mungu, sio kwa ajili ya kukuangamiza. Huyu aliingia jela, lakini akapata kibali juu ya mkuu wa gereza. Haleluya. Mkuu wa gereza akaona sasa, unajua nikwambie, huyu mkuu wa gereza ni Mmisri. Haleluya, ni Mmisri, hajaokoka. Lakini tunasema falme na mamlaka lazima zipige saluti kwa mkubwa. Wakapiga saluti. Huyu mtu sio wa taifa lile, ni mgeni, ametolewa nchi ya mbali, amenyakuliwa akauzwa tu, lakini akiingia kwa falme zinasema, oh, inasema ndio mkubwa, endelea na kile unachoona kinakufaa. Haleluya, Bwana asifiwe. Gerezani lakini anatawala. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo unapotawala anga lako kwenye challenge yoyote ya kijiji, kijiji chote kinasema huyu atuwakilishe, huyu ndiye wa kukutana na rais, huyu ndiye wa kukutana na mkuu wa mkoa. Haleluya. Kama kuna miradi inakuja, naulizwe huyu, na mtumishi asimame aongoze maombi. Haleluya. Wakubwa wanasema njoo mtumishi, kanisani kwako ni nini hauna? Kinanda. Kinanda ni laki ngapi? Tunakupa milioni 2. Haleluya. Lazima Mungu aingilie kati katika jina la Yesu. Sisemi hivyo kwa sababu hamkioni, lakini nasema hivyo kwa experience, nimeona, nimeshuhudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Gereza lote linakuwa chini ya mamlaka ya Yusufu. Ni mfungwa, lakini haleluya, mtu anayetawala anga hawezi kufungwa. Yuko tu gerezani kwa kusudi, hawezi kufungwa. Paulo mtume anasema neno la Mungu halifungwi. Haleluya. Hauwezi kumfunga Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Manake ukimfunga Yusufu umemfunga Mungu. Yule anapewa tu jukumu la kwenda kuona magereza ya kochi. Inawezekana akiwa Misri anaweza kuyaboresha akiwa waziri mkuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Ninaomba katika gereza lolote uliowekwa na yoyote, kama ni shetani, basi ukamiliki anga hilo kwa jina la Yesu. Mahali popote unapofanya shughuli zako, ukamiliki anga lako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuone 42 tunapoelekea kuhitimisha. Mwanzo 42 na tuone mstari wa 6. Sitasoma kote, utaenda usome 6 hadi 25. Tutaona mistari miwili mitatu. Biblia inasema naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi, aliyewauzia manake chakula. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Haleluya. Kumbuka alishaota jua na mwezi na nyota 12 zikimwinamia, yakimwinamia miganda. Lakini sasa ndugu zake wakamuinamia pamoja na kumtesa na kumuita bwana wa ndoto. Haleluya. Bwana asifiwe. Akawamiliki kama ilivyokuwa ahadi, kwa kuwa alimiliki anga lake. Bwana Yesu asifiwe. Tangu udogo alimiliki anga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuone vitu hivi vitatu halafu tuseme declaration. Kuna declaration tutaitangaza hapa. Utawala wa anga lako huchochewa na vitu hivi vitatu. Nataka nizitaje kwa haraka. Moja, maombi. Maombi. Bwana asifiwe. Tumefundishwa mambo ya maombi. Utawala wa anga lako unachochewa na vitu hivi vitatu. Moja, maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Hebu tuone katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tuone mstari huu miwili. Matendo ya Mitume sura ya 12 na mstari wa 5, alafu tuone mstari wa 7 hadi wa 10. Mstari wa 5 unasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Haleluya. Maombi ya juhudi, unaweza kuongeza hilo neno. Maana neno juhudi ukiangalia kwenye kamusi ya Biblia lina maana ndefu. Ni bidii yenye kicho. Bwana asifiwe.
Amina.
Akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Twende mstari, turuke mstari wa 7 hadi wa 10. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chumba wa kuingilia mji ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukiwa unamiliki anga, haleluya, Bwana asifiwe, ukachochea kwa maombi, haleluya, anga lako limepata nguvu ya udhihirisho wa Mungu kwa wepesi na haraka sana. Malaika alikuja akaamuliwa na Mungu aje amtoe Petro kwenye gereza. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni malaika wa kikundi kile cha kina Gabrieli, anaitwa Erueli. Akaja akamtoa mtumishi wa Mungu, akamuongoza kwenye njia, kwa sababu malaika hafungiwi chochote. Akamtoa mpaka kwenye mlango wa chuma, kwenye dhiki kubwa. Haleluya. Kumbuka, kama unatawala anga, haleluya, Mungu ana uwezo wa kutuma malaika Na kukuondoa katika dhiki yoyote ya ukoo, ya familia, ya aina yoyote katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ni mambo matatu. Jambo la pili, utawala wa anga lako huchochewa na nini? Maombi. La pili, sifa na ibada. Sifa na ibada. Nimewambia ni vizuri siku zote tuwe na mioyo ya ibada. Unapotembea, unaposafiri, ukiwa kwenye daladala, uwe na moyo wa ibada. Ibada ni kutoa dhabihu, uwe unaendelea kujiungamanisha hata ukiwa kwenye gari. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anazungumza kwa Kiingereza, anasema, unasema Lord Jesus, take more of me, give me more of you. Naendelea kusema hivyo, sio unasema kwa sauti, moyoni tu una meditate. Manake kujiungamanisha au kuwa na ibada ni kuwa na meditation, tafakari ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka Biblia inasema hivyo, tutaona. Lakini sifa na ibada ilifanyika katika Matendo ya Mitume sura hiyo ya 16. Sura ya 16. Nataka uweke uone hapo mstari wa 25 hadi 27. 26 mstari wa 25 hadi 27. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Bwana atusaidie. Sitasoma zaidi, utaendelea kusoma ujue kilichofanyika. Manake baada ya hapo, kama unamiliki anga, Bwana asifiwe, kwa njia ya ibada na sifa, haleluya, unawafanya na wengine wafunguliwe. Sio wewe tu kama Petro, lakini na wengine unawagusa. Kumbuka ibada ina nguvu. Inatajwa kuna maombi, lakini kuna sifa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Uko kwenye dhiki, lakini badala ya kuconcentrate na changamoto zako, minyororo yako kulialia, ni unaanza kumsifu yeye awezaye kukuokoa. Mwambie wewe unastahili. Wastahili ewe Bwana, Bwana. Unamwabudu na kumsifu Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho na tatu. Haleluya. Jambo la mwisho na la tatu, utawala wa anga lako huchochewa na tafakari ya neno, meditation of the word. Haleluya. Kumbuka hatuishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Yoshua aliambiwa, kitabu hiki cha Torati au neno hili la Mungu lisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Bwana asifiwe. Mafanikio ya kuchochea anga lako ili uweze kulimiliki vizuri, haleluya, kupitia tafakari ya neno yanafanya usitawi na ufanikiwe kila uendako. Bwana asifiwe. Unaenda mkoa wa Katavi, ukifika tu Katavi unaona fursa yako hii, unaanza, watu wanakupenda, unasikia unaweza ukaandaliwa mtu mlisoma naye, lakini wala hujawahi mkumbuka, haujawahi mwaza, ukamkuta kule, yeye ni mtu mkubwa, akakushika akamwambia, na nyumba utakuwa unaishi hii na hiki, unafanya hiki na nitakufanyia hiki. Bwana asifiwe. Nimesikia watu wengi wamepata neema hiyo. Hivi ndivyo ilivyo. Ni vizuri kuchochea umiliki wa anga lako kwa maombi, lakini pia kwa sifa na ibada, lakini pia kwa kutafakari neno la Mungu mchana na usiku. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninataka tusimame kwa miguu yetu kwa kuwa muda wetu naona umeenda sana, ili tuweze